Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, tumeweza kushuhudia michezo kadha wa kadha ikiwa inachezwa, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na leo tumeweza kutazama mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameweza kumenyana vyema na kikosi cha Coastal Union kutoka pale Tanga, na mchezo umeweza kutamatika kwa klabu ya Simba kuweza kuibuka na ushindi mnono, ushindi wa mabao 3-0, 3 kwa Besela, 3-0, 3 dhidi ya bila kuweza kuona lango lolote. Na mchezo huo umeweza kutokea, kuna jambo limeweza kutokea na kuweza kuzua taharuki kwelikweli kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao beki wake Henock Inonga ameweza kupata kashikashi moja nzito kwelikweli na kupelekea kuweza kutolewa uwanjani na ambulance, gari la kuweza kubeba wagonjwa, kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini kabla ya kuweza kukimulika vizuri kile ambacho kimeweza kumtokea Henock Inonga, ni kukumbushe kwamba mabao ya mchezo wa leo yameweza kufungwa na mchezaji Jean Baleke, ikiwa ni hat-trick ya kwake ya kwanza kuweza kuiandika hivyo, lakini pia ikiwa ni hat-trick ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hat-trick ya kwanza iliweza kufungwa na mchezaji wa Azam FC ambaye ni Faisal Salum Feitoto kwenye mchezo wao wa kwanza kabisa waliweza kupata hat-trick na kuweza kufanya kwa mchezo wake wa kwanza kuweza kupata idadi hiyo ya mabao, lakini pia kuweza kuisababishia timu yake ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Kitayosce ambayo ilikuwa ina sekeseke la kutomlipa mmoja kati ya wachezaji. Lakini kubwa zaidi tuendelee kuangalia kile ambacho kimewakuta wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mchezaji wake Henock Inonga ameweza kuumizwa mguu na mchezaji wa Coastal Union Haji Igunda ambaye ameweza kumchezea rafu, lakini pia rafu hiyo imeweza kumpelekea mchezaji huyo wa Simba kuweza kutolewa na gari ya kubebea wagonjwa ambulance na kuelekea kwenye hospitali ya rufaa ya Temeke kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu. Lakini kubwa ambalo limenifanya nami pia niweze kukitazama kile ambacho kimeweza kutokea ni rafu ya pili kuweza kutokea. Tulishuhudia hapo jana Lomalisa naye pia aliweza kuchezewa rafu moja ambayo ni ya hatari kweli kweli, kiasi cha kupelekea kuweza kumfanya kukosekana kwenye baadhi ya michezo. Lakini pia kwa Inonga pia bado hatujapokea ripoti kamili kutoka kwa madaktari kutoka katika hospitali au kutoka kwenye klabu ya Simba, ila tunajua ni kitu ambacho kitakuwa sio kizuri na huenda kikamweka nje kwa wiki kadhaa baada ya kuweza kushuhudia pia sio siku nyingi ametoka kuuguza jeraha lake la mkono, bega ambalo aliweza kulipata kwenye michezo hii hii. Lakini pia tumeweza kuona mara ya pili hii hapa anaweza kukutana na kashikashi ambazo zimekuwa zikimfanya kuweza kukosekana kwenye baadhi ya michezo ya soka ambayo amekuwa akiishiriki. So kitu ambacho kinaendelea by the way kinatakiwa kuweza kukemewa, ikiwa ni pamoja na wachezaji pia waweze kujali afya za wachezaji wenzake, lakini pia kuhakikisha kile ambacho unakicheza. Kumbuka mpira ni wa kiungwana, lakini pia kuna maisha baada ya kuweza kumalizika kwa zile dakika 90 za pale uwanjani. Kwa hiyo unacheza kistaarabu, ikiwa ni kuhakikisha pia unajilinda na unamhakikishia mchezaji mwenzako pia usalama kuelekea kwenye kile ambacho mnakicheza. Hicho ndo kilichotokea na tumeweza kuona maoni mbalimbali ya wadau wakiwa na laani kitendo hicho kuweza kutokea kwenye michezo hii hapa, na kama lengo ni baya basi liweze kukoma mapema ili tuendelee kushuhudia mchezo mzuri kwa unachezwa, lakini pia wachezaji wanapata kile ambacho wanazidi kustahili. Lakini pia kumbuka ni burudani na kila mtu anastahili kuweza kucheza kwa haki na kwa nidhamu, lakini pia kuhakikisha pia kila mtu anapata haki ya kutazama kitu kizuri. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, ni follow pale Instagram kwa jina hilo @officialpmtz_, then tujue ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye ruba mbalimbali za kimichezo.